Shalom, shalom na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Asifiwe Kristo. Nataka tujifunze kitu kikubwa, na hii ndio dhambi imewaua wengi kuzimu. Jinsi ya kushinda dhambi ya uzinzi. Asilimia 99 ya Wakristo ni wazinzi. Ni wazinzi. Ndio maana asilimia 99 ya watu wanaoabudu makanisani wamesuka na wamenyoa denge. Ni wazinzi. Na uzinzi haumuogopi hata anenaye kwa lugha. Daudi alikuwa ameokoka vizuri, uzinzi ulimwogopa, alizini na mke wa Uria. Samsoni alikuwa na nguvu nyingi mno, nguvu nyingi. Roho Mtakatifu alikuwa amejaa ndani ya mishipa, mifupa na damu ya Samsoni, lakini uzinzi ulimwogopa? Hapana. Haya, sikiliza jinsi ya kushinda uzinzi. Uzinzi ni nini? Uzinzi, kuna uzinzi kati ya miungu na wanadamu, na kuna uzinzi wa wanadamu. Kuna uzinzi wa wanadamu, kuna uzinzi kati ya miungu watakatifu ama miungu wenye dhambi na wanadamu, na kuna uzinzi wa mwanadamu na mwanadamu, na kuna uzinzi wa mapepo na wanadamu. Miungu watakatifu. Basi sasa sikiliza nieleze. Uzinzi wa miungu, Mungu yupo, Mungu na shetani. Hasa Mungu na shetani. Haya, Mungu ni mtakatifu, ndiye aliyekuumba. Kwa hiyo wewe ni mke wa mwana kondoo. Ndio maana Biblia inakuita mke wa mwana kondoo. Yaani mke ni nini? Mke ni mtu aliyetiishwa chini yako, ni mtu anayezifuata amri zako. Yaani sasa wewe ni mtumwa wa mwana kondoo. Paulo anasema mimi ni mfungwa wa Kristo. Paulo anasema mimi ni mtumwa wa Injili. Mtumwa wa utakatifu inamaanisha huu ni mtu ambaye anatenda utakatifu kila aliko. Haleluya. Kila mahali aliko, iwe ni usiku, iwe ni mchana, maisha yake ni utakatifu. Alafu nitawaambia jambo fulani. Utakapozoea kutenda utakatifu, itakuwa maisha yako. Si unaona mtoto hajazoea kwenda shuleni, unampeleka darasa la kwanza, unaanza kuona ukienda darasa la kwanza unaona shule inaanza kuwa ngumu. Darasa la kwanza shule inaanza kuwa ngumu, lakini ukishazoea hautaki hata kukosa shuleni. Unapenda tu afadhali niwe shuleni nasoma. Hivyo ndo utakatifu ilivyo. Yaani ukianza inaonekana unajinyima vitu, lakini ukikuja kuzoea inakuwa ni maisha yako. Ikikuwa ni maisha yako, sasa Mungu atakuchukua mahali ambapo wenzako waliko, ili hayo yawe maisha yenu, na ni paradiso takatifu. Haleluya. Kwa hiyo sasa uzinzi unatokea wakati mwanadamu anamtii shetani. Ukimtii Mungu upo kwenye ndoa yako sasa, ndoa ya mwana kondoo, ambayo siku za mwisho bibi harusi ndo wewe utakayekuja kutwaliwa siku ya unyakuo. Nami nimekuja kumwandaa bibi harusi nikamuoshe vizuri, kisha bibi harusi akutane na Bwana katika unyakuo. Yaani Bwana anaandaa kwa ajili ya kuja kwa Bwana kuwatoa bibi harusi. Kwa mfano, mwana wa damu aliwaosha akina Petro miguu. Petro miguu, akawatawadha miguu na akawahudumia akina Petro. Inamaanisha Petro ni wakuu kumliko? Hapana, hapana. Yeye ni mkuu kuliko akina Petro wote, na yeye ndiye Mungu wa kina Petro na ndo Mungu wetu. Kwa hiyo mwana wa Adamu wa pili iliyo pembe ndefu katika Danieli 8 inayozidi ile nyingine, yaani namaanisha mwana wa Adamu ni mfalme. Kristo wa Ibrania yeye ni kuhani mkuu. Paulo anasema waziwazi ni kuhani mkuu mfano wa Melkisedeki. Kwa hiyo Katika ufalme wa mbinguni kuna kitu kinaitwa utaratibu wa upole. Upole wa mbinguni ni mkuu. Ukitaka kuwa mkubwa kwa wote inamaanisha nini? Wahudumie, uwe mtumishi wao. Mitume waliulizana, nani mkubwa katikati yetu? Akawaambia, yeye atakayekuwa mkubwa na awe mtumishi wa wengine. Kwa hiyo mwana wa Adamu aliye duniani ni mkuu kuliko ajaye. Haleluya, glory masi. Haleluya, glory masi. Walio na Roho Mtakatifu watathibitisha maneno haya. Ni mkuu kuliko ajaye siku ya unyakuo. Lakini kwa kuwa ukitaka kuwa mkubwa wa kuwa mtumishi wa wengine, haleluya, haleluya, haleluya. Ndipo nawaambia ukweli wa mambo ya mbinguni, maana huko ndiko nilikotoka. Nawaambieni habari zangu na utakatifu wa nyumbani kwangu Yerusalemu, ya kwamba mwana wa Adamu aliyeko duniani sasa ni mkuu kuliko ajaye siku ya unyakuo, naye ni Yeshua wa Waibrania. Yeye ni kuhani mkuu na huyu ni mfalme wa wafalme. Lebridai drasai lali drasai. Kwa hiyo ndo mimi naandaa mke, namsafisha, namtoa uchafu, namwambia utavaa nguo ya harusi ni hii. Yaani amepewa nguo chafu. Tazama tu, mwanamke alikuwa amepewa nguo chafu ya kumlinda, ya kumngojea bwana harusi. Amepewa nguo ina madoa, hiyo ndo Ukristo. Nguo chafu, ana roho mbaya lakini ni Mkristo, ni msherati lakini ni Mkristo, ni muongo, ni Mkristo. Sasa rohoni nguo yake ni nyeupe, ina madoa, ina michafu, na amengoja, oh, nataka kushiriki harusi ya mwana kondoo. Kama huna Roho Mtakatifu, Jehanamu. Hakuna upendeleo. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Kila mwenye dhambi ataingia katika ufalme wangu. Hakika. I am very strict. Venye niko tu strict duniani mpaka ufalme wa mbinguni ni hivyo. Siwezi kumruhusu mwenye dhambi akaurithi ule uzima. Haleluya, glory masi. Haleluya, glory masi. Huko ni watakatifu peke yao. Watakatifu ni nani? Kama huna Roho Mtakatifu, nataka ung'ang'ane kwa njia zozote upate Roho Mtakatifu. Bure unaenda jehanamu. Na kuambia uwe unaenda kanisani au uendi, Roho Mtakatifu sio kunena tu kwa lugha. Roho Mtakatifu ni matendo. Magugu wananena, magugu wanatenda ukahaba kanisani, usherati. Sio kwamba Roho Mtakatifu akikutumia utaenda mbinguni. Hapana, kuna neema ya kutumiwa, lakini Roho ni matendo. Huwezi kuwa umesuka nywele unaniambia utarithi ufalme wa mbinguni, wakati wenzako akina Mariamu Magdalena walikuwa na nywele ndefu wamefunika vichwa vyao vizuri. You will never enter my kingdom. I ribisalalai. Huwezi. Haleluya. Uzito wa utakatifu uwe ndani ya moyo. Zoea kubeba utakatifu, usizoee kubeba vitu vya dunia. Toa moyoni mwako, weka utakatifu. Mtu atasema, ho, nasubiri Roho Mtakatifu. Hakuji kama hujajifunza neno. Maandiko yanasema ninyi mmekuwa safi kwa neno nililowaambia. Kama huna Roho Mtakatifu huwezi, huwezi, narudia, huwezi ukauona uzima wa milele kama hujafika viwango vya kunena kwa lugha na ni Roho Mtakatifu wa ukweli. You will never enter heaven. Nina huzuni ya kwamba utaingia jehanamu ya moto. Roho Mtakatifu hakuji tu kwamba utaamuka asubuhi na unaanza redress. Roho Mtakatifu anakuja baada ya kuwa msafi. Utakuwaje msafi? Maandiko yanasema ninyi mmekuwa safi kwa neno nililowaambia. Ninapaswa kukusamehe dhambi kwa maneno yangu, kisha utakuwa msafi. Haleluya, glory masi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kisha utakuwa msafi. Mwana wa Adamu akasema, Baba amempa uwezo mwana kusamehe dhambi duniani. Mimi na uwezo wa kusamehe dhambi zenu wanadamu duniani, kwa kuwa Baba aliyenituma anakaa ndani yangu, naye ndiye ahubirie. Baba ni uhai wa mwili huu. Huu mwili bila Baba utakuwa haupo. Haleluya, glory. Ndio maana ile siku sio kwamba kunipiga marisasi Marekani itamaanisha ya kwamba wameniua. No one can kill me. Haleluya, rimiri Masai. No one can kill me. Na nakufanya uwe kama mimi. No one can touch me.
And I must show the world that no one can touch me. Hallelujah. Sio kwamba ni kunipiga marisasi, kuniua kwenye Ufunuo 11 inamaanisha ndio kuniua. Ni Baba anatoka ndani ya mwili na mwili unabaki umelala hapo. Ndio wanadamu wanaonekana wamepiga marisasi ili tu kudhibitisha unabii. Lakini baada ya hapo marisasi hayo yatapona, yatapona yote na mwili utainuka na kuondoka. Baba, maandiko yanasema roho ya uhai ikarudi ndani ya ule mwili, ukainuka na ukapanda mbinguni. Ribrisaila aila isisa. Na ndo nataka muwe. Sasa hivi hamuelewi ninavyohubiri. Najua mambo mengine ni wachache wanaoelewa. Wengine wanapata ugumu wa kuelewa, lakini huwezi elewa pasipo kuamini. Maandiko yanasema enendeni duniani mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie, sikiliza, aaminie atabatizwa na kuokoka. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo kama huyaamini maneno haya umekwisha kuhesabiwa dhambi, yaani wewe utatupwa jehanamu tu. Enda kamsikiliza nabii wa uongo, itafika mahali utarudi mbio. Kwa sababu hapa nawaandaa tu muwe wasafi, lakini sijaanza kutenda kazi mimi. Sijaanza kuhubiri vijiji vyote nikitenda ishara na miujiza. Hapa nawaandaa tu wanadamu, nawaandaa online church, nawaandaa vizuri mpate kusafishika, muwe wasafi na wanyofu wa mioyo. Haleluya! Maana mnyofu wa moyo ndio mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu hana mawazo mengi. Wewe una mawazo, wewe sio wa Mungu. Mtu wa Mungu hana njia nyingi za mikato. Lisa lilai drakai. Nilikuwa nawafundisha uzinzi. Kwa hiyo kama unatii sheria za shetani zozote, wewe ni mzinzi. Unazini na mme nje ya ndoa. Nimekuambia kama wewe ni mwanadamu umeumbwa na Mungu, ndoa yako ni ndoa ya mwana kondoo. Unapaswa kumtii mwana wa damu peke yake. Lari bori basika, lari rora rasika. Lakini yaani unapaswa kumtii mwana wa damu peke yake, na kisha ukitii ule utii, yaani utajuaje unamtii mwana wa damu? Utaanza kuona matokeo ndani ya maisha yako. Maandiko yanasema Petro hata kuongea kwake kuligeuka akawa kama anaongea kama mwana wa damu. Kutembea kwake inamaanisha hata matendo yake yaligeuka yakawa kama ya mwana wa damu. Kwa nini na washauri muwakimbie watumishi wengine? Kwa sababu maisha yao ya ndani ni dhambi. Anaonekana tu amevaa kwa kujisitiri madhabahuni. Ndio maana wanawake wao wanahubiri madhabahuni. Biblia imesema mwanamke asihubiri madhabahuni. Ukiona mwanamke anakuja kanisani anawaambia Mungu amesema na mimi nihubiri hapa, inamaanisha hiyo kanisa ni ya wenye dhambi. Kwa hiyo Mungu anainjilisha, sio kwamba Mungu anachunga. Huyo sio mchungaji, ni mwinjilisti. Ndio maana EAGT ya enzi za Kulola ilikuwa ni kanisa. Lakini mwanamke kuhubiri madhabahuni, kuhubiria watakatifu ni dhambi. Kwa hiyo ndio maana unaona wameweka wanawake wao madhabahuni wanahubiri hiyo hiyo vyote. Na kuambia dhambi za mtumishi wako huwa zinaingia ndani yako. Kama ni msherati utajikuta ni msherati. Kama ana mawazo ya uzinzi utajikuta ni mzinzi. Hiyo ni uzinzi wa shetani na wanadamu. Shetani amezini na wanadamu. Yaani ameziweka sheria zake ndani yenu. Sheria zake ni mafuta ya upako, chumvi, mahubiri ya mafanikio, mahubiri ya Sabato kwamba siku ya kuabudu ni Sabato, mahubiri ya Katoliki kwamba Mama Maria tuombee mtakatifu. Hakuna mtakatifu yoyote kukuombea, hana sauti mbinguni. Ye pia ameokolewa tu. Angetenda dhambi, Mariamu mama wa Bwana Yesu angetupwa jehanamu. Haleluya, glory. Angetenda dhambi, Nikodemo angetupwa jehanamu. Mungu ana upendeleo. Dhambi haitaingia mbinguni. Dhambi ni nini? Ni kila matendo yaliyo nje ya Biblia ni dhambi. Hata iwe nzuri ni dhambi. Dhambi nyingine ni kumsaidia watu. Mungu anataka usaidie mtu aliye katika mapenzi ya Mungu.
Ukimsaidia mtu wa shetani, wewe ni mwenye dhambi. Unasaidia watu wengine ambao baba yao ni shetani. Kwa hiyo ukiwasaidia, inamaanisha umemsaidia mtu wa shetani kuzidi kueneza dhambi zake. Lakini unasaidia mtu kulingana na uungu ulio ndani yako na kulingana na ni Mungu anayemsaidia kukutumia wewe. Lakini huwezi kwamba, sio kwamba unamfurahisha Mungu kwa kusaidia saidia watu. Unasaidia mtu aliyekadiri na mapenzi ya Mungu. Basi, haleluya. Kama hata hafati imani yako, lakini akikuambia nisaidie, unaona moyoni unafunguka, unainuka, msaada ndani yako. Sikiliza, ndani yako msaidizi wako yu ndani yako, anayekuongoza yu ndani yako, anayekutabiria yu ndani yako. Usiruhusu kwenda kutabiriwa kanisani. Let me prophesy, prophesy, pro. Unaambiwa yesterday ulienda Nairobi, prophesy, prophet, prophet. Na kuna wapambe wapambe hapo. Unaambiwa nilikuona mwaka jana ulizini, pro. Yani shetani anakuambia dhambi alizosababisha ukazitenda. Lakini hakuna vitu sijui kutabiri, kuona iko, lakini kuona, mimi nilishangaa kuona ya Mungu ni tofauti na hivi vitu vyote mnavyoviona makanisani. Mungu hajawahi ona kwamba naona una wachumba wawili. Mungu akiona wachumba wawili atakwambia wewe ni msherati, lakini naona una wachumba, utaoleka na huyo, huyu sio ubavu wako. Hiyo nini? That is not God. Mungu hana ujinga. Mungu ana uwerevu na hekima. Ninyi ndo mna ujinga, ndio maana mnaleta ujinga wenu kanisani. Kanisani leo mtu amelala njaa, kesho anaamka na Biblia. Haleluya, Mungu amenituma kwako mama, niweze kukuhubiria. Jana amelala njaa, ana kazi, kesho ameamka amenua Biblia. Mungu anasema hakuna kitu kama hiyo. We must differentiate the call of God from njaa ya hawa watu. Wahubiri njaa wengine wanaenda devotion, wanajiongeza nguvu za miujiza, wanatenda miujiza kama Yesu. Mnakimbia huko, mnadhani ni Yesu. Yesu hana tabia mbaya. Angalia tabia ya mhubiri, utamjua Yesu kama yu pamoja naye ama hayupo. Yesu hajaitaka kujionyesha, ndio maana hata anatenda miujiza anawaambia msimwambie mtu. Lakini sasa hivi wacha mhubiri ainue tu kakiwete kamoja, kama hatazunguka nako paka Mombasa paka Nairobi, anaonyesha, oh, the tremendous in one command of the precious blood of Jesus he rised up. Huyo na awora anatembea na tuwete akituonyesha, we wonder. Lakini wale waliotenda miujiza ya haki ndani ya Biblia tuliwaona hawakukuwa wana advertise miujiza. Kusema miujiza ni kusema ili kanisa lisadiki. Tena miujiza sio kwa ajili ya wenye dhambi, miujiza ni kwa ajili ya watakatifu. Why are you evangelizing using miracles? Miujiza ni kwa ajili ya watakatifu, sio wenye dhambi. Ndio maana siwezi nikamtendea mtu muujiza, mtu ambaye haamini injili hii. I will never heal you. Never. Weenda jehanamu. Ameenda kwa false prophet. I am not your father. You have your father the devil, whom wewe unamheshimu every day. Unamtii shetani kila siku, huyo ndiye baba yako. Lakini aliye katika imani, ndio maana angalia miujiza ya Yesu Kristo yote, utaona ya kwamba walikuwa wanasema Bwana unirehemu. Bwana inamaanisha Lord. Who is Lord? Lord ni mtu aliye juu yako, unatii amri zake. Na tena muda mwingi anasema wenye ukoma watatu wakatoka ndani ya yale makutano baada ya yeye kuhubiri. Haleluya! Lakini miujiza ikiwavuta watu kanisani, wenye dhambi watakuja tu. Injili ndiyo inayovuta mtu. Furahia injili ya Mungu sana. Heri nife kipofu katika utakatifu niende mbinguni kuliko nifumbuliwe macho haya nione dhambi nianze kuwa mzinzi nitupwe jehanamu. Shetani Anapata yeye ndiye alikuroga upofu uko hivi, anakufungua na anakutupia roho ya uzinzi. Kwa hiyo inakuwa kwamba nilipokea miracle, nilipokea muujiza kutoka kwa nabii fulani fulani, lakini unazini na washirika. Mungu wa kweli anaweza. Jiulize, kuna mtu anaitwaje? Anaitwaje? Kagame ama nani? Kuna huyu mwenye aliimba, nimeamini ewe Bwana huniachi mpaka mwisho wa dahari ulisema. Si ni kipofu? Sijui anaitwaje. Ni kipofu. Mbona hakuona na anaimba nyimbo za Roho Mtakatifu? Kwa nini hakuona? Ni kwa sababu Mungu alijua when I open, afadhali nisimuopen lakini aone mbinguni kuliko nimfumbue na aende jehanamu. Lakini Mungu anafumbua. Kwa sababu gani? Wahubiri wa sasa ambao walisema wana Mungu hawana Mungu. Kwa hiyo akikufumbua unaenda jehanamu. Lakini mwana wa damu akifumbua, anafumbua uokovu kwanza. Anakuokoa kwanza kisha anakufumbua. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo jinsi ya kushinda uzinzi. Uzinzi sasa tunaanza, kuna uzinzi huo ni wa miungu. Uzinzi wa wanadamu ndo huu, ni uzinzi wa mwilini. Uzinzi wa wanadamu sasa ni uzinzi wa mwilini na uzinzi wa rohoni. Uzinzi wa mwilini unakujaje? Ni mwanamke Yezebeli. Mfano ni Yezebeli katika Biblia. Huo Rabi sori madrasaya. Huo ndo uzinzi wa mwilini. Mfano ni Yezebeli. Yezebeli alikuwa na sifa gani? Ukitaka kujua wewe ni mzinzi wa mwilini. Yezebeli alikuwa na sifa ya mapambo na kiburi. Sasa ukitaka kujua hapa ni kwa mwanamke, mwanamke ni mzinzi, utamuona na mapambo. Kila anayetumia mapambo yoyote ni mzinzi, kwa sababu anazini na miungu mapambo. Anazini na miungu mapambo. Haleluya, selili the I masi. Anazini na miungu mapambo. Kwa hiyo huyo hawezi akaurithi uzima wa milele. Timotheo wa kwanza 2:9 inasema vivyo hivyo na wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Ukimwona mwanamke amevaa nguo ambayo haimstiri, yeye ni kahaba, ni mzinifu, ni mzinzi. Hata awe ni pastor ni mzinzi, awe ni mwinjilisti ni mzinzi. Ukimwona asema kwa kujisitiri pamoja na adabu nzuri. Mwanamke ambaye hana adabu pia ni mzinzi, mwenye kiburi ni mzinzi, na moyo wa kiasi. Kiasi ni mwanamke ambaye anatamani tamani vitu ni mzinzi. Si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Mwanamke yoyote aliye na mapambo ni mzinzi, ni mwenye dhambi, ni kahaba. Sikiliza Isaya 3:16. Haleluya. Utaona vitu ambavyo vinakufanya wewe mwanamke kuwa mzinzi. Isaya 3:16. Vitu ambavyo Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi. Nimekuambia mwanamke mzinzi ana kiburi cha uzima. Wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyooshwa na macho ya kutamani. Uzinzi pia macho yanaingia kwenye uzinzi, macho ya kutamani. Ukiona ni mwanamke, ukiona mwanamume akipita mbele yako amevaa vizuri ukamtamani, wewe ni mzinzi. Una roho ya uzinzi. Hata ukiwa unanena kwa lugha, wewe ni mzinzi, huendi mbinguni. Lebrisai la kai la ti sasai. Wakienenda kwa hatua za madaha, walking style. Ona mwanamke amekazana na walking style za ajabu ajabu, za ajabu ajabu, wewe ni mzinzi. Mungu hakupendi kabisa. Bora ukatubu. Bila kutubu, jehanamu. Madaha na kuliza njuga kwa miguu yao, kuvaa zile njuga za miguuni zile. Hiyo ni mapambo tu, kuzimu.
Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosi, na Bwana ataifunua aibu yao. Ndio maana mna aibu, unaoleka, unaachwa, unakuja unazini na wanaume, unakuwa mwenye aibu kwa sababu umeaibishwa na Mungu. Nasema mimi sijui ni madhabahu ya kwetu sioleki, hakuna. Wewe ni mzinzi. Ukiacha uzinzi Mungu atakushughulikia. Ukibaki na uzinzi jehanamu. Sio kwamba unateseka tu hapa, hata baada ya kukufa utateseka tena vibaya kuliko hapa. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za masikio, earrings. Dhambi. Vikuku ni hivi vitu vya kuvaa hapa kwa mkono, tu bangles. Dhambi. Taji zao hizi, unaona hizi chains, dhambi. Hizi chains za hapa na vikuku ni dhambi. Pete za masikioni na dusumali na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi na matalasimu na dusumali, mafurungu, vibweta vya marashi. Yaani mwanamke ni marashi karibu 200 kwa mwili. Ni kujipuliza. Marashi ni roho ya uzinzi. Marashi ni roho ya uzinzi. Ndio maana wacha mwanamke akupite na marashi, utageuka kuangalia. Kwa sababu nini? Marashi ni roho ya uzinzi iliyokuingia ikakuvuta kumtazama. Alafu matalasimu na pete na azama. Haleluya. Na pete. Hizi pete wanawake wanavaa ni dhambi. Na pete. Kuna pete za masikioni hapa na kuna pete ni dhambi. Ndio maana shetani amewashika kutumia ndoa ati pete. Hata kama unavaa ring ya marriage, it is sin. Bado ni mapambo. Haleluya. Na pete na azama na mavazi ya sikukuu na debwani na shali na vifuko. Pete nzuri inakaa in the heart. Kuna watu wana hizi mapete na wameachana. Sio kwamba hii ndo agreement. Hakuna kitu ati agreement. Agreement is in the spirit. When your heart agrees with your husband, you will move on okay. Utakuwa vizuri. Mtaishi kwa amani. Mbona watu wanapigana na wana mapete? Hata anatumia hiyo pete kukupiga nayo. Mbona akumbuki ni agano, wewe ni mke wake, atakutunza siku zote za maisha yako, atakutunza dhidi ya mabaya, atakuwa mume mzuri. Kwa nini akumbuki? Kwa sababu agano linapaswa moyoni. Hivi vitu ni mitego ya shetani kuwatupa jehanamu. Haleluya. Na azama na mavazi ya sikukuu, mavazi unayovaa, ukivaa mavazi ambayo yanakuonyesha sehemu zako za mwili zilivyoumbwa, dhambi. Huwezi kumwona Mungu kabisa, mwana wa shetani, mzinzi wewe. Joka la zamani linaishi ndani yako ili kuupotosha ulimwengu. Nasema ya kwamba kitani nzuri na vilemba na utaji, hata itakuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa na uvundo. Sasa hapa Isaya anasema mtakakotupwa, badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo. Yaani badala ya marashi ambayo unapita pita kwa watu yakinukanuka, utakuwa uvundo. Utakuwa uvundo. Badala ya perfume ni uvundo. Marashi ni dhambi. Marashi yanasaidia nini? Si ni kuvutia wanaume? Jipake tu mafuta mazuri, uwe vizuri, be clean vizuri. Lakini hizi vitu vyote ni dhambi. Kutakuwa uvundo. Na badala ya mishipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa. Kusuka nywele ni dhambi. Badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa. Kuzimu atakuwa wakikunyoa na panga ya moto. Ukipiga nduru wanakunyoa. Wanakunyoa ukipiga nduru acid. Maandiko yanasema sulfurous, a lake of sulfur. Acid inaingia milini. Yaani itakuwa kwamba unalia kidogo saa 5 mnakunywa chai ya acid. Inakuunguza ndani, acid ya kuzimu. Sio kama ya duniani. Mnadhani kuzimu ni moto kama ya duniani? Kuzimu ni moto mweusi. Ule moto una uwezo wa kuongea.
Kwa kuwa Mungu atataka kusikia kelele zenu, huo moto wa kuzimu utakuwaje? Utakuwa unapiga kelele kukuliko, unakukejeli. Ukipiga nduru unapiga zaidi, na unaongea, una meno ya kung'ata, na unafunza fulani wanaweza toboa fuvu na wana sumu. Sumu inakunyong'onyesha. Yani, I can't explain hell. Na waokooni tu na huo moto. Kama unasikia hii sauti, achana na mapambo. Achana na mapambo, vaa kwa kujisitiri, mtafute Mungu, utampata. Omba, amini maneno yangu, nawe utaokoka. Soma maandiko na uombe. Haleluya. Na badala ya kisibau, mavazi ya kigunia na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri. Waislamu wanaojichora siku za sijui gani, wanajichora inaa, wanajichora jichora hivi au jehanamu, badala ya kujichora kope yako na sijui inaitwaje mascara or what. Hapa badala ya kujichora hivyo watakuwa wakitumia kichuma ya moto kukuchora. Wewe unabaki na mishimo hapa. Kuzimu itawaangamiza sana. Kama ni msherati, watakuwa na kuingiza chuma katika sehemu zako za siri. Itakuwa ni kutisha na ni miaka isiyo na hesabu. Kama ulikuwa ni muongo, utalazimishwa kuongea wakati asidi inaingia ndani ya tumbo, unapiga nduru na haufi, hauishi milele na milele. Na pia kuna kiburi. Kiburi utajuaje wewe ni mzinzi? Kuna kiburi kwa wanawake, unakuja unakuwa mwanamke kuwa pasta. Mwanamke hafai kuwa pasta. Mwanamke hafai kukuwa pasta. Hata kwa nini mwanamke hafai kukuwa mhubiri kanisani? Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 12. Mali la ila ilidresai. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu. Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa akaingia katika hali ya kukosa. Walakini ataokolewa kwa uzazi wake kama wakidumu katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi. Umeona, mwanamke ataokolewa tu kama atadumu kwa upendo, utakaso. Unatakaswa kwa neno la Mungu. Upendo ni Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu na kwa neno la Mungu pamoja na moyo wa kiasi. Usitamani kila vazi alilonazo. Yaani live your life. Usijali na mtu, usijali na dunia, usijali na fashion za dunia. Just have your own dressing code. Usijali na vitu vya dunia kwamba dunia inaendaje. We don't care. Lakini ishi mtaratibu, mpole, ribasia na mnyenyekevu. Pia ukiona mwanamke atii, maongezi yako yanaweza kukuonyesha una kiburi. Na pia mwanamume ni hivyo tu. Mavazi yako na utiifu. Sasa mwanamke ajipambe kwa ndani. Ukiacha mapambo yote, hiyo ndiyo kujipamba kwa ndani. Ukiacha mapambo yote yote unayotumia ukayaacha tu, hiyo ndiyo kujipamba kwa ndani. Ukiacha tu mapambo yote unayotumia, hiyo ndio kujipamba kwa ndani. Ukakuwa natural, upo vizuri, ndani yako inaanza kuwa safi. Maana mapambo ni miungu, mapambo ni mapepo. Ndio maana with the makeup you attract more men. Ukisuka nywele you attract more men, kwa sababu roho ya uzinzi ndani yako inavutia. Hizo nywele mwanamume akiziangalia hivi atakujilia, kwa sababu roho ya uzinzi iliyo juu ya nywele hizo. You will never be holy kama unasuka. You will never be holy. Huwezi ukawa mtakatifu kama unasuka. Huwezi ukawa mtakatifu kama unatumia mapambo. Huwezi ukawa mtakatifu kama unavaa mavazi ya aibu. Lazima ujisitiri.
Na uwe vizuri, nywele zako ziwe zile ulizoumbwa nazo, uso wako uwe ule na rangi ulioumbwa nayo, uwe vizuri, ujipake mafuta vizuri, unakaa vizuri, basi that is now the holy. Huyo ndio mtu ambaye mbingu inataka, maana mbinguni hakuna mapambo, mbinguni hakuna nywele za bandia, mbinguni hakuna mavazi ya aibu, ni mavazi ya utakatifu. Kwa hiyo kama wewe unatumia hivyo vitu, inakuwa ni vigumu sana Mungu kukuchukua mbinguni, maana anajua hivyo vitu haviko, utakaa kwa huzuni, na mbinguni hakuna huzuni, mbinguni hakuna machozi. Kwa hiyo utatupwa mahali kuna hivyo vitu, na hivyo vitu mtakutana na mateso ambayo hayajawahi kueleweka katika akili za damu na nyama. Haleluya! Kwa hiyo mwanamme, nimeongelea mwanamke na pia mwanamme, kiburi, kuongea kwako na unavyovaa. Kuna watu wanavaa longi zimefinywa, zimefinywa kabisa, dhambi. Ukivaa longi iko na ragged, dhambi. Wewe ni mzinzi, huwezi kwenda mbinguni ukivaa longi hizi pipe zinafanyaje? Miri, sijui zinaitwaje, longi za mrija ama nini hizo, Jehanam. Ukivaa nguo zilizo na maandishi ya kipepo na maandishi ya kipepo kama Dior, devil is our ruler, Jehanam. Ukivaa nguo ambazo zina picha za wasanii wa dunia, Jehanam. Zina picha za wasanii wa Injili, Jehanam. Ndio maana kikosi kazi hawaingii mbinguni. Haleluya, glory. Na hakika hata sasa hivi Mungu akirudi utawaona wamebaki dhiki kuu, maana wana ibada yao imegeuka kuwa ibada ya kibinadamu, ibada isiyo na Mungu ndani yake. Ukivaa nguo iliyo na picha ya mwanadamu, huyo ndio Mungu wako. Ndio maana Mungu hataki makanisa yawe na picha picha za wahubiri walianzisha hayo makanisa, hataki. Hamjiulizi kwa nini mwana wa Adamu ilibidi afufuke aende? Mbona angeacha mwili uoze akaenda kutumia mwili wa mbinguni? Alijua hiyo kaburi watu wangeanza kuiabudu. Mbona Musa auawe mlimani? Ilijulikana kwamba Musa kaburi yake ingejulikana mpaka sasa hivi watu wangeenda penye Musa ako wakaanza kuabudu hiyo kaburi. Eliya alichukuliwa ili kaburi lake lisiabudiwe, hata Enoko ili lisiabudiwe, na hata Kristo wa mataifa kaburi lake halitaonekana juu ya dunia ili lisiabudiwe. Alafu wewe unataka watu wavae picha na majina yako kwenye nguo zao na kuambia unamfurahisha tu huyo mwanadamu mpumbavu na chizi, lakini Mungu atakutupa jehanamu wewe. Kwa nini hampendi roho zenu? Mimi nikihubiriwa na mhubiri aje kugeuka nitamwacha. Kwani yako na mbinguni? Kwani nikimwacha Mungu ataniacha? Mungu anataka ukweli. Mungu hataki vitu vya kujipeleka peleka hivi. Kama mhubiri ameshindwa kuvumilia uungu, kuvumilia taabu na shida za dunia, akageukia uongo na ufidhuli, huyo mhubiri nitatoka kanisani humo, sitarudi tena, na nitamkataza kwa njia hii siendi, kwa njia hii siendi. Mungu ni binafsi. Ndio maana utagundua siku ya kufa hutakufa na huyo mhubiri. Kaburi lako utakuwa peke yako. Riba si karabadresa, utakuwa peke yako. Hata siku ya unyakuo hutakuwa na mtu yoyote kama unaishi dhambi. Na uhakika watu wengi wataenda, wahubiri wao watabaki, na hata huwezi enda kama huna Roho Mtakatifu. Kama una picha ya mhubiri kwenye nguo yako, jehanamu. Kitu kingine, kama picha iko kanisani za Mariamu, picha za Yesu, jehanamu. Sanamu. Shetani ni mjanja. Riba sika liba saya liba sia liba kaya. Hii filamu ya Yesu mnaiona hii, shetani ni mjanja. Kitu ambacho kilikuwa kiwepo tu kutueleza habari za kuwepo kwa Yesu ni Biblia. Ni Biblia tu na Roho Mtakatifu anayekaa ndani ya Biblia.
Narudia, Roho Mtakatifu anayekaa ndani ya Biblia, sio huyu Roho Mtakatifu anayekaa makanisani kwamba ukifika unajazwa. Anayekaa Roho Mtakatifu asiyefanana na Biblia, huyo ni Roho Mtakabifu. Huyo ni Roho Mtakabifu. Ndio maana watu wana mibifu kabisa, wanabifu. Hao wahubiri, unaona wahubiri mitandaoni wanabifu. Wanabifu wengi sana, watakani, wanakemeana mambo ambayo hayapo. Huyo ni Roho Mtakabifu. Huyo Roho Mtakabifu huwa anaonekana yeye ndo wa kweli sana. Anaonekana wengine wote ni waongo, ni mimi tu. Kwa sababu roho ya mpiga Kristo, shetani huwa anakuua kukutumia wewe mwenyewe. Ndio maana usiruhusu kuwepo na mwanya. Shetani, the devil will kill you by yourself. You must be rescued from yourself. Someone should save you from yourself. The devil ana kitu, shetani anatumia kitu ambacho kinaitwa self destruction. Anakutumia kujiharibu. Hata wa manabii wa uongo walianza na Mungu, lakini kwa sababu wengine walisema hatuna vyombo kanisani. Hey, ni kanisa hatuna vyombo, kanisa halijajengwa. Sasa wanaanza kutumia hiyo kutumia kuuza mafuta ya upako. Anasema tutafanyaje? Hawa watu ni wengi wanaonifuata. Kwa hiyo nifanyeje? Hebu tuwauzie mafuta ya upako tupate vyombo vya kanisa. Kwa hiyo shetani anakutumia tamaa yako ya vyombo na vitu vingine kukuharibu. Ukianza kuuza mafuta ya upako utawadanganya, watatoka. Haleluya. Ndio maana hata huyu Ezekiel mnayemuona alishawahi kuwa na Mungu wa kweli, lakini kwa sababu ya tamaa ya pesa, mali, aka introduce special number 4. Ndio maana anatumia sasa hivi mabillboard kujieleza, kwa sababu watu wamegundua mafuta ya upako hayaponyi. Wamegundua hiyo vitu haisaidii. Wanaanza kuambiana hawezi nenda kwa Ezekiel, hakuna matokeo, hakuna matokeo. Kwa hiyo sasa maamua billboard, maana watu hawaendi. Haleluya. Hubiri ukweli, hata kama itafanya watu waokote mawe. Waliokota Yesu akihubiri, watu waliokota mawe. Yeshua alipohubiri, Mafarisayo waliokota mawe. Tena watu wa kanisani ndio waliokota mawe, sio wenye dhambi. Wenye dhambi walimsikiliza kama akina Zakayo, akina Mathayo walimsikiliza wakatubu. Lakini wale wa makanisani ndio waliokota mawe. Ndio maana akasema mwana wa Adamu alitumwa kwa watu wake wakamkataa, lakini makahaba wakamkubali. Unaona yule mwanamke ambaye aliambiwa hataka kupigwa mawe akaokolewa na akaambiwa usitende dhambi tena. Unaona yule mwanamke aliyetolewa pepo saba. Haleluya. Yule mwanamke kahaba aliyempaka mafuta miguuni, makahaba walimkubali wakaokoka. Mtoza ushuru Zakayo anapanda mtini anaokoka. Mathayo aliyetoza ushuru anaambiwa nifuata, anamfuata. Petro mwenye dhambi anasema sistahili kuwa karibu nawe, hebu ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Wanamfuata. Lakini kanisa walikataa wakaokota mawe. Kwa hiyo ndo ujue makanisa ndo shetani anakaa. Shetani anakaa ndani ya mioyo ya Wakristo. Shetani anakaa ndani ya mioyo ya Waislamu. Haleluya, riabasida. Ndio maana wataukataa ukweli na wenye dhambi wataukubali ukweli. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Umepewa nafasi ya kuitwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo shikana na hiyo nafasi sana. Mwanamme, nilikuwa nawaeleza, mwanamme akivaa t-shirt za kumshika, dhambi. Dhambi. Mwanamme akinyoa denge, Mambo ya Walawi 19:27. Nikusomea, unaweza sema imeandikwa wapi? Kunyoa denge ni hairstyle. Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi 19:27. 19:27. Maandiko yanasema lakini mwaka wa 4, hapana, hiyo ni 24, 27. Msinyoe denge pembe za vichwani Wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Msiharibu, yani usichonge ndevu hivi, ama usichonge uache hapa kama mjinga. Uache ndevu hapa kama mjinga, mtu mkubwa tu, baba mkubwa, umenyoa umeacha hapa kiduku. Wewe ni mwenye dhambi. Ama uchonge hivi, mwenye dhambi, msherati. Ama unyoe hairstyle, ama sijui hairstyle gani gani. Dhambi kama za nje zimekushinda, za ndani utaziweza, utawezana na roho ya uzinzi, utaweza kuikemea itoke. You are a liar. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Usidanganyike wewe. Haleluya. Ndo hivyo jinsi ilivyo. Tunamuona Samsoni. Ngoja kwanza niachie hapa haya mahubiri na record clip ya pili inayoendelesha hii somo la jinsi ya kushinda uzinzi. Ndio tutagusia uzinzi wa rohoni, jinsi ya kukemea uzinzi wa mwilini. Nimekueleza uzinzi wa mwilini unaachwa, haukemewi. Haleluya, glory. Haleluya, haleluya. Uzinzi wa mwilini unaachwa, haukemewi. Kama unasuka nywele unaacha. Kama unajipaka mapambo unaacha. Uzinzi wa mwilini haukemewi, unaachwa. Umenisikia? Unaacha kila kitu nilicho nikihubiri ni kibaya hapa, kiache kabisa. Kiache kabisa mwanangu. Kiache, utafanikiwa. Azifichaye dhambi zake ataangamia, lakini aziungamaye atafanikiwa. Asanteni sana. Leriasi ya sahi, mpate kubarikiwa. Kila atendaye machukizo hayo achana nayo, mfate Mungu utampata. Mungu anataka watu wanaochukua hatua. Pia mavazi, usivaevae mavazi ya ujumbe ujumbe. Vaa kitu plain, ama ikiwa na ujumbe ni ujumbe usio na maana, hata ni ujumbe usio na maana maana, lakini usivae mavazi ya kikahaba kahaba, hapana. Vaa tu mambo ambayo yanakueleza vizuri. Unajua ukivaa vazi lililo na ujumbe wa shetani, kwa hiyo unakuwa mwinjilisti wa shetani. Ukivaa vazi lililo na ujumbe wa shetani ni mwinjilisti wa kishetani. Jiulize, haya mavazi niliyoyavaa, je, sasa hivi Yesu akirudi nitatwaliwa mbinguni na haya mavazi? Anaweza kuchukua kama umevaa Dior. Jiulize, mavazi niliyovaa haya, sasa hivi rapture ikitokea, can I go with it? Nitanyakuliwa? Kwa sababu ukionekana tu una kitu chochote akijatoka kwa Mungu, huendi. Ndio maana watoto wakionekana wamevaa mavazi za Spider-Man, makatuni, makatuni, katuni, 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 watabaki kuangamia na kuteseka dhiki kuu. Jiulize, haya mavazi Kristo anahusikaje ndani ya mavazi haya? Biblia imetimia ndani ya mavazi yangu? One. Biblia imetimia ndani, yani hivi vitu vya nje acha acha tu, Roho Mtakatifu atakuja. Ukiziacha zote za nje, za ndani Roho Mtakatifu anakuja sasa kuanza kukuachisha za ndani. Lakini za nje Mungu anategemea uache mwenyewe dhambi za nje ambazo unajua tu ni dhambi. Kama unajua kuvaa high heel ni dhambi, hujaijua viatu vya kiburi. Viatu vya kiburi iko kwenye Isaya 3:16 hiyo. Viatu vya kiburi, high heels ni dhambi. Tunaona hata wewe mwenyewe ukitembea huko wapi hapo? Ukitembea tu ukanyaga mawe chini. Kwa hiyo wewe mwenyewe uweze kujirekebisha, alafu Mungu akurekebishe. Hiyo ndio wokovu, unajirekebisha, Mungu anakurekebisha. Ndio maana unasikia mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mtafuteni, sio anakutafuta. Unamtafutaje? Sio kwa kutembea makanisani kanisani. Unamtafuta Bwana kwa kuacha dhambi ambazo ziko ndani ya uwezo wako. Hiyo ndio kumtafuta. Kumtafuta ni kuacha kila mabaya ambayo unajua ni mabaya na ukagwamilia mema ambayo una uwezo wa kugwamilia.
Na utajuaje mabaya ni mabaya, mema ni mema? Ni maandiko na mahubiri nayo kutafsiria haya. Basi hiyo ndo sasa ndo nakufunza mema na mabaya. Alafu ukijua mema yashike mema, yaache mabaya. Kisha Mungu ataona moyo wako wa kutamani kuwa mwema. Hakuna mtu aliyezaliwa mwema, kila mtu ana historia ya dhambi nyuma, lakini maamuzi yako ndo future yako. Yaani maamuzi yako ndio nini? Ndio ndoto yako na ndio maisha yako. Kwa hiyo ukiamua kuachana na ubaya ukaushika wema, Mungu ataona wewe una nia kuwa mtu mwema, ndoto yako ni kuwa mtu mwema. Nashangaa Wakristo wakati ambao umeacha mabaya umeshika mema na una ndoto ya kuwa tajiri. Ah, never. Wewe huna Mungu, wewe ni chizi ndani ya utoke ndani ya wokovu, utoke ndani ya Ukristo, enda nje. Wewe hujaokoka, wewe ni nabii wa uongo. Mtu alio sawa sawa, mtu aliyeokoka una tabia mbaya mno. Mtu aliyeokoka hayupo hivyo. Ukiokoka ndoto yako inakuwa kwenda mbinguni basi. Kwa hiyo mhubiri yoyote utakayekutana naye asiongee kitu chochote kando na kwenda katika ufalme wa mbinguni. Hiyo ndo injili, ndo hiyo. Ukikuwa hivyo utaenda. Lakini kila injili unaingiza ufanikiwe. Kuwa makini katika matumizi ya pesa zako. Niambie kwenda mbinguni, kuwa makini, kwani mhubiri, kuna Machina, kuna Wachina matajiri sana, na kuna watu wazungu wazungu matajiri sana, kuna Waafrika matajiri mno. Wewe mhubiri ndio uliwaambia jinsi ya kutumia pesa. Pesa zipo ndani ya injili. Sawa? Maandiko yanasema kupenda pesa ndiyo shina la kila ubaya. Kwa hiyo pesa zimo ndani ya injili. Mungu akimpa mtu pesa atampa akili ya kuzilinda. Sio kwamba ukiwa una pesa kwamba hujaokoka. Hapana, kuna watu matajiri sana na pia wameokoka vizuri sana kuliko hata maskini. Kwa hiyo msimpime Mungu kutumia hivi vitu, mpime Mungu kutumia matendo na Roho Mtakatifu ndani ya mioyo ya watu. Alese bro masidre ayadre saidre kidre saya mola ria masika lamandre sai lidiris masi. Asanteni sana, mpate kubariki.